Kama baba yangu, mtaelewana ushuhuda utatuambia hapa. Unaona binti yangu? Umetokea wapi mwanangu?
Tokea Mkolani.
Mkolani. Shida yako ni nini? Hebu angalia dada yangu kwa mfano.
Nasumbuliwa na pumu toka nikiwa mdogo.
Ehe.
Nimehangaika sana mpaka hapa nilipofikia. Nimekuwa
Pumu inafanyaje? Inasababisha nini?
yaani nikivuta vumbi, hali ya hewa ikibadilika, nimekuwa ni mtu wa kutembea kwenye mashine hivyo.
Unaishi na mashine. Ehe. Ili uweze kupumua.
Ndio.
Kingine unachoona ulichokuwa unaumwa?
Kingine miguu yangu imevimba.
Sogea hapo. Mama wewe nielewe. Sogea hapa binti yangu. Angalia kutembea. Njoo, njoo tembea. Angalia kutembea. Toka meza. Na unakwambia alipokuja kanisa ofisini, naambia mwanangu, maisha unaishi sio kwa sasa mimi nafanya biashara, aelewe. Dada yako yuko? Yuko wapi ulikuja naye? Ehe, una mtoto, usilie mama yangu. Tulia. Unajua kinachomuuliza dada, naongelea dada kule. Ukiangalia kinachomuuliza dada ni alichoshuhudia. Watu wanaokuja hapa, mmeshaenda Dar es Salaam, mshaenda kwa Mombasa, mshaenda wapi? Ni ofisini tu. Nimwambia unayetembea naye sio mwanadamu, na pili ndio jota yafaa. Hata kuzaliwa Ndebile, kuzaliwaje wanamtafuta yeye. Wanamtafuta yeye. Nikamwambia mwanangu, hebu nikaribie na pumu yako niangalie. Kilichotokea ofisini karibu avunje viti vile mlivyonunua. Sasa maana dada kitu kimemuuliza kwamba kumbe miaka tunahangaika, mimi sikumgusa, nimwambia niangalie tu. Sasa maana yake nini? Ukioji hapo ni sisi, ni mimi. Umeona mpaka hapa ameletwa amefungwa kamba. Aliyekuwa hawezi kutembea anataka kuchomoka. Jamani, si mmefunga hapa kamba? Mpaka tulie. Sasa mimi nikiuliza ulikuwa unauguza yupi miaka yote? Praise the name. The mighty name of Jesus of Nazareth. Fire! Fire! Fire the name. Fire! Fire the name. Fire! Wewe ni nani? Ni nani unamtesa? Fire the name. Eh? Simama niambie wewe ni nani? Ni nani unatesa mtoto huyu? Fire the name. Fire the name. Fire kwenye kifua. Kwenye kifua. Kwenye kifua kwa jina la Yesu Nazareti. Fire kwenye tumbo. Kwenye miguu ya wewe ambaye amefunga asitembee. Fire. Fire. Fire the name. Fire the name. Fire. Fire. Fire the name. Fire the name. Fire. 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 Huyo ndio mgonjwa. Hiyo ndio asthma. Dada yangu ndio asthma hiyo. Sasa nataka nikuulize. Ataruhusiwa kuja huku? Watakwambia naweza tuende furahisha, kuna maombi au leo tuende kwenye mkesha, lakini tunatesana wana wa Mungu. Na vita ni vya kiroho. Waefeso 6 inasema wanajua unaenda wapi, wanajua leo unaenda kusali wapi, kwa nini unakuzuia usiende kwa Marisa, kwa nini unakuzuia usiende kwa Neema, kwa nini unakuzuia usiende si kwa Mamposa si nani. Wao watakapomuona Mungu tumika. Hawa watu ni wachafu mno. Ni wanajua maisha yako ya kesho kutwa. Wanajua maisha ya mtoto wako. Wanajua atakayekusaidia ni nani. Angalia, anarekodi mwenzake alipokuja mfano. Kumbuka huyu alipokuja kwa mfano. Mtu ambaye amesha mganga anamwambia moyo ushaharibika, figo ishaharibika, moyo limo kama ni box. Sasa ameweka kama box. Sasa unaona kisha. Uangalie mama na mtoto huyu. Leo haya tungeangalia kwenye yeye ni Muislamu sio ni sasa ushaona kama ushazika. Eh? Kwa hiyo kote yangu nini? Mambo kama hayo. Kaangalia wewe, angalia, angalia kule. Kaangalia. Machozi yanatoka. Sasa unategemea aliyemfanyia hivi ni Mwarabu? Ni Mwarabu? Ni Mchina? Jamani, basi mkole. Fire the name. Jesus, where are you? Fire the name. Fire! Fire! Kwa nini tuache? Kwa nini unafanya hivi mtoto? Jibu, jibu, jibu. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi?
Tumemfunga.
Mmemfunga wapi? Kwa nini mmemfunga? Jibu Yesu anapaswa kumjibu Yesu. Kwa nini mnamtesa mtoto? Kwa nini mmemfunga?
Niache.
Ni jibu, huna mamlaka kwenye mwili huu. Kwa nini mnamtesa? Mmemfunga wapi? Mmemfunga wapi? Mmemfunga wapi? Fire! Fire!
Mapafu. Fire kwenye shingo, kwenye miguu. Fire. Simama, nijibu. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi nijibu? Mko wangapi? Wawili. Mlimuingiaje huyu mtoto? Simama kabla sijatandika. Mlimuingiaje? Mlimuingiaje?
Alipozaliwa.
Nimekwambia nini mtoto?
Alipozaliwa
Ehe. Mkafanyaje ili mumuingie?
mama yake
Ehe. Simama, unajua uko sehemu gani? Unajua uko wapi? Unajua uko wapi? Hizo kazi la kutetea. Simama uniambie. Mlifanyaje kwa mama yako? Ehe. Mlifanyaje kwa mama yake niambie?
alizaliwa bila kutimia,
Ehe. Alizaliwa akiwa ndebile. Ehe, mkafanyaje?
tulimfunga
Ehe.
kwenye mapafu,
Mkafunga mapafu.
kizazi chake ana
Ehe. Mkafunga kizazi. Kwa hiyo hawezi kuzaa, mlikuwa mmefunga, si ndio?
ndio.
Ehe. Mlituma na nani sasa? Anyway, mmesema mko wawili. Nani na nani? Nani na nani?
Mama kambo, mimi mama yake wa kambo, mimi mama yake wa kambo.
Nani? Mama, nipe hela basi angalau nikale kimoja. Mwache ujinga mnaosali hapa. Ukishasali mwezi huu hapa wewe ni mwalimu. Haina ya hivi jirani ameniambia hivi, sio nani, kila mtu anakuna nafsi yake kwenda kwa msalaba. Kama mimi niliacha kazi immigration sikusikiza baba sasa nikaenda kwenye msalaba, na wewe ndivyo ilivyo. Tuwakamate. Tuwashike kwenye msalaba. Tuwavunje vunje, tuwaangamize, tuwabomoe, tuwachome kwa jina la Yesu. Angalia tu hapa hivi. Hapa ishaharibika, familia ishafilisika, kila siku Muhimbili, Bugando, ana mashine. Ndio ni wa kwanza huyu kila siku. Ehe, kwani hutaki azae? Kwani hutaki azae? Eh? Hawezi kuondoka bila idhini yangu. Una mamlaka. Utajibu moja baada ya jingine. Umekaa kwenye mwili miaka yote unamtesa mtoto wako. Ehe, kwani hutaki azae?
Nataka nimuue
Ehe.
asisaidie familia yake,
Ehe. Kwa hiyo mle kalipo zaliwa.
maisha yake ya kuhangaika sana.
Ehe.
Mi mama yake wa kambo
Kwa hiyo kalipozaliwa mlijua katakuwa kana maisha fulani, mkabidi mkafunge. Nijibu, mlimfunga, mlifunga. Mlijua angekuwa nani kama msingemfunga angekuwa nani saizi?
angesoma malize shule, tulianza kumsumbua toka akisoma.
Ehe. Angesoma angekuwa nani? Nijibu Yesu najua alikuwa nani saizi? Angekuwa nani? Jibu. Fungua kinywa. Alikuwa nani?
Angekuwa kwenye mawaziri vyeo vikubwa tu. Baba yake alikuwa anampenda sana, kajitahidi kumsomesha, sitaki asome, ndio maana hajafanikiwa.
Sasa ehe. Sasa anafanya nini? Sasa anafanya nini bwana niambie? Anafanya nini saizi? Hakuna anachofanya.
Nimefunga miguu
Kwa hiyo miguu kutotembea ni wewe.
asifanikiwe.
Asifanikiwe. Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo sio mali yenu na amekimbia kwa Yesu. La sivyo mkirudi tena, ili mradi amesimama kanisa hili, ninawasambaratisha.
Ondoka.
Out! Toka leo, tena Jesus name. Asante.
Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kupiga makofi.
Free. Achia kizazi chake. Achia.
Yes!
Out. Na asema bye bye. In Jesus name. Asante Jehova. Out. Thank God. Mwamshe mtoto atembee. Simama. Simamisha. Simama binti. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu. Niangalie mimi. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Tembea hapa kwenye mlango kule. Tembea mwenyewe.
Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa matendo makuu na uweza wake, uponyaji, ishara na miujiza.
Rudi mwanangu, pole.
Njoo, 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 njoo kwangu. Niangalie mimi, niangalie mimi. Kuja.
Shuhudia miguu inavyopata mtetemeko wakati anaendelea kupokea uponyaji.
Tembea. Asante. Angalia, tembea, nenda hivi. Nenda huko.
Haleluya! Kumrudishia Mungu sifa na utukufu.
Haleluya.
Endelea kumshangilia Mungu. Angalia anavyochukua hatua, anatembea tofauti na alivyokuwa hapo. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mshangilie Mungu mwenye uweza.
Simama, simama binti. Niangalie. Mbona unalia?
Nimehangaika sana.
Umehangaika kivipi?
Nimetumia dawa nyingi za kienyeji hazijanisaidia. Nikipata kazi mshahara wangu naupata, naisha tu kujitibia, bado sipati nafuu.
Umeenda hospitali gani, hospitali gani?
General Hospital, nimeenda Amana. Hizo ndio hospitali kubwa kubwa ambazo nimeenda.
Na mashine una mashine unapumua kwa mashine.
Yaani nimeingia kwenye mashine mara mbili.
Una ya kupumulia.
Kuvumilia na ile ya kutembea nayo, kuspray mdomoni ninayo pia.
Kwani sasa unajisikia nini? Mbona unasema nimehangaika sana? Sasa unajisikia nini?
Sasa hivi najisikia amani. Miguu yangu haiumi tena.
Na?
Miguu yangu haiumi tena.
Miguu haiumi. Fanya hivi.
Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Angalia kwenye skrini yako, binti aliyekuwa hawezi kupiga hatua na sasa anapiga hatua, anaendelea kumtukuza Mungu. Anakimbia, anakimbia, anatembea, anakwenda. Mrudishie Mungu sifa na utukufu jioni ya leo ya uponyaji. Anacheza sasa, anacheza binti aliyekuwa hawezi kutembea. Mshangilie Mungu mwenye uweza. Mshangilie Mungu wa madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Binti umetokea wapi?
Nimetokea Mkolani.
Mkolani.
Ndio.
Unajua kilichotokea hapa?
Awali.
Unajua kilichotokea hapa? Wakati unaombewa wala hujui chochote.
Amna.
Ila hebu pumua, vuta pumzi ambayo inashindwa kupita hapa. Pumua. Ha, kumbe unataka kucheka. Yesu ni mwema.
Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kupiga makofi na vigelegele.
Yesu ni mwema. Kazi ya Yesu ni kuleta furaha, kuleta amani. Unasema tofauti nini mwanangu? Mpaka ajiamini, hajaelewa. Yaani amini kama ndio yeye. Ndani ya Yesu tunakuwa kiumbe kipya. Aha. Unajisikia nini?
Najisikia furaha sana. Na aliyenielekeza hapa ni dada Esther, kama mnamfahamu, na anatokea Mkolani. Ndio alinipa ushuhuda kwamba kuna wenzangu pia wana matatizo kama yangu, wakifika hapa wanapona.
Kwa sasa unajisikia nini?
Yaani niko salama.
Pumua usikie.
Hata ukiniambia nikimbia naweza kukimbia.
Oh.
Mrudishie Mungu sifa na utukufu. Binti anasema sio kupumua tu, hata kukimbia anaweza kukimbia.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu kwa kupigwa kwangu.
Kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Sisi tumepona.
Ni ishara, miujiza Maajabu, uweza wako unafanya watu tugeukie, sio historia yako.
Miujiza Maajabu, uweza wako unafanya watu tugeuke, sio historia yako.
Tangu leo nimekuamini kwamba upo na unaishi na uko hai, nitakutumikia.
Tangu leo nimekuamini kwamba upo na unaishi na uko hai, nitakutumikia.
Mungu akubariki.
Mtume wa Mungu aliye hai, samahani dada, simama kidogo tu. Kwa wewe ndio unafuatilia tukio hili, ukiangalia hii miguu ilivyosinyaa ghafla, angalia kwenye skrini yako, ni maajabu na uwezo wa Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake Daktari Mwalimu.
Siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza.